The fishermen were arrested after they were accused of illegally fishing on the Ugandan waters. The family say they have been subjected to hard, humiliating work with corresponding care. Budalangi MP Raphael Wanjala says their plight needs to be taken as urgent. He says fishing activities in the area is a mainstay for many. This conflict has persisted between Kenyan fishermen and the Ugandan authorities. Migingo Island is also a center of conflict between the two neighbors.
Uchumi umeenda juu, hatuwezi kuvua tukapata chakula. Tukienda huko kutafuta sisi kama watu wa chini, najipata ya kwamba tunafukuzwa. Sasa maisha yamekuwa juu sana, maisha ni kali. Tafadhali serikali, rais wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali ingilia kati ya hii mgogoro ulioko kati ya Kenya na Uganda, mtusaidie.
Nilitoka hapa Tuesday nikienda kule Uganda kuangalia wale watu wetu ambao wameshikwa na maaskari wa Uganda. Nilipofika kule nikaenda kwa jela mahali penye wako, nikaona wanafanya kazi ngumu, wanachimba mitaro, serikali imewakatalia. Nilipowaona nikawaona wako katika hali ngumu, wako katika hali mbaya, wanateseka.
Jeshi ya Uganda imeingia Lake Victoria, wameshika watu wetu wote. Watu wetu wameshindwa kwenda kuvua samaki, na kama hawavui samaki, na hiyo ndio kazi iko, hatujui Mr. President watu wetu watafanya nini. Na huku hata wale wamesoma, serikali yenu haija create jobs ya kuwapatia job, ile imebaki ni ya kuenda baharini. Tunakuuliza Mr. President, you swore to protect our people, ulikula kiapo ya kwamba utachunga watu wetu. Hata tukiwa na wewe kwa Azimio na watu wetu wanahangaika, tutasimama na watu wetu kwa sababu hawa ndio wanatupigia kura.